Wakasema mama alikuwa amepata stroke ndogo. Kwa hiyo akalazwa, akawa na kiharusi. Sasa safari akawa na kiharusi, akaanza matibabu ya kiharusi, tukaruhusiwa kurudi nyumbani, akaendelea kupata matibabu hapa hapa nyumbani. Madaktari wanakuja hapa wanamhudumia hivyo hivyo, presha yake ikawa inapanda. Tarehe 26 presha ikapanda tena kwa juu sana, pamoja na kunywa dawa. Akashindwa kabisa kuzungumza. Ikawa hata nikisimama mbele yake kumsalimia, anataka kunitambua hawezi. Kila siku najitambulisha kwake, mimi ni Shigongo, mimi ni Shigongo, ananisalimia bila kunifahamu. Tarehe 27 shinikizo la damu likaanza kushuka. Nikaenda ofisini saa 2 usiku, niliporejea nikakuta anashindwa kupumua vizuri, nikamchukua nikampeleka Muhimbili emergency, ambako alipompima shinikizo la damu ilikuwa imeshafika 60 chini ya 40. Nilipoona hivyo tu nikajua tayari sina mama. Nikaanza kumwomba Mungu anisaidie mamangu ainuke. Madaktari wakapambana kadri ya uwezo wao, lakini haikuwezekana. Saa 11 alfajiri siku ya tarehe 27 mama akarejea kwa muumba wake. Ilikuwa ngumu. Ilikuwa ngumu sana. Na katika siku nilizokuwa nilizoogopa maishani mwangu, ilikuwa ni siku ambayo mama ataondoka. Wale ambao wananifahamu nishasema hakuna siku naiogopa kama siku nitakayomwambia mamangu ameondoka. Lakini namshukuru Mungu. Mungu ana namna yake ya kuwasaidia watu wake waweze kusimama. Na nguvu nimekubali na maisha yanaendelea. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo hapakuwa na la kufanya jingine zaidi ya kumuhifadhi chumba cha kuhifadhia maiti, na baada ya hapo tukarejea nyumbani, tukataarifu jumuiya, na mambo yanayoendelea mpaka sasa hivi ndio kama mnavyoyaona. Nawashukuruni sana ndugu zangu kwa kuja hapa kututia moyo na kutufanya tulione jambo hili kama ni la kawaida. Kila mtu ananiambia ni jambo la kawaida, lakini nikimsikiliza akianza kunisimulia kidogo kwenye mazungumzo yake, nagundua na yeye aliwahi kulia, lakini ananiambia ndio kawaida, hivyo ndivyo ilivyo. Good luck amekuja hapa asubuhi akaniambia, ukienda sokoni kununua nyanya, nyanya huwa hazijichagui, ila mwenye kununua nyanya ndio anachagua achukue nyanya gani, na mnunuzi wa nyanya ni Mungu, na aliamua kumchagua mama yangu. Kwa hiyo mimi nimeridhika na sina kabisa masikitiko, nimekubaliana na hali halisi, nikiamini jambo moja tu, ya kwamba huko mbinguni kuna furaha kama mama yangu amerejea.
Kumwelezea wapi atakwenda kwa ajili ya kuungana na familia hii ya James Bukumbi.
Ni kweli Bi Asteria ni mkazi wa Mwanza na ameishi Mwanza kwa kipindi kirefu, ingawa kwa miaka 15 mpaka alipopata mauti ameweza kukaa hapa jijini Dar es Salaam kutokana tu na yale matatizo ya kiafya yalikuwa yakimwandama, hivyo watoto wake wakaona si vyema, kwa kuwa uwezo tunao na nguvu tunazo za kumuuguza mama yetu, ni bora tukakaa naye karibu.
Naomba tupite, tusiwape mkono wafiwa tafadhali, tuna muda kule, tumepangiwa saa 8 kamili, tafadhali sana.
Kwa hiyo mtazamaji, kule Mwanza bado kuna familia ambao wanaendelea na maombolezo ya msiba huu, na baada ya kuaga mwili wa mpendwa wetu hapa nyumbani na kuelekea kanisani, moja kwa moja ni
Tutawapa mkono kanisani, tafadhali sana. Naomba tupite tu jamani, tafadhali sana.